Woyo. Woyo, woyo, woyo.
Tunatembea na vifo vyetu, muda wowote lolote laweza kutokea na kufuta uwepo wetu kwenye uso wa dunia. Ni kweli iko wazi kuwa kifo hakikimbiliki, na ndiyo maana pamoja na kujua uwepo wa kifo kwenye maisha yetu, lakini bado tunakuwa na mipango na kufanya vitu vya baadaye bila kujali kuwa tutakuwepo au hatutokuwepo. Leo hii tunaangazia waigizaji ambao walifariki dunia bila kutazama filamu zao walizoziigiza. Kama unavyofahamu, mchakato wa kuandaa filamu ni mrefu sana. Muda mwingine huchukua hata miaka 5 mpaka filamu kuingia sokoni. Sasa waigizaji hawa hawakushuhudia filamu zao walizoziigiza wakati zinaingia sokoni, kwani tayari walikuwa wameshatangulia mbele za haki. Wa kwanza ni Chadwick Boseman. Chadwick Boseman huyu ni mwigizaji raia wa Marekani aliyeshinda tuzo kubwa za filamu duniani kama vile Golden Globe Awards, Critics' Choice Movie Awards na nyingine nyingi. Alifariki dunia Agasti 28 mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 43. Hii ni baada ya kusumbuliwa na kansa ya koo kwa muda mrefu. Chadwick alificha ugonjwa huo kwa muda mrefu huku akiendelea kuwapa mashabiki zake burudani mpaka umauti unamkuta. Na hii inafanya watu wengi kumuita shujaa aliyejali furaha za wengine. Filamu ya Ma Rainey's Black Bottom iliyoachiwa mwaka 2020 miezi kadhaa baada ya kufariki kwa Chadwick Boseman ndio filamu ya mwisho kutoka kwa star huyo. Wengine wanamfahamu kama King T'Challa kutoka kwenye filamu ya Marvel Studios ya Black Panther ya mwaka 2018 ambayo pia ilimpatia umaarufu mkubwa zaidi, na hii ni kutokana na karakta ambayo aliicheza ndani ya filamu hiyo, lakini pia ukubwa na mauzo makubwa ambayo filamu hiyo iliyafanya. Mwisho kabisa tuseme rest well King T'Challa, lakini pia rest in peace Chadwick and Wakanda forever King. Mwigizaji wa pili ni Robin Williams. Mkongwe huyu wa filamu alionekana kwenye filamu yake ya mwisho iitwayo Night at the Museum iliyotoka mwaka 2014 baada ya kifo chake. Robin alijiua baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa Lewy body dementia ambao hutokana na protein kurundikana kwenye neva za ubongo na huathiri namna ya ufikiriaji, kutembea na tabia kwa ujumla. Robin alifariki Agosti 11 mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 63 huku akiwa ameacha watoto watatu akiwemo mrembo Zelda Ray Williams ambaye ni mwigizaji, mwandishi, director na producer wa movie nchini Marekani. All we can say is rest in peace King Robin Williams. Mwigizaji wa tatu ni Carrie Fisher. Mwanamama huyu alionekana kwenye filamu nyingi baada ya kifo chake, yaani alikuwa na stock nyingi ya filamu alizoziigiza kabla ya umauti wake. Carrie alifariki dunia Disemba 27 mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 60. Sababu kuu ya kifo chake ni matatizo ya akili na uraibu wa madawa ya kulevya. Baada ya kifo chake, filamu tatu zilitoka ambazo ni Star Wars The Last Jedi ya mwaka 2017, Have a Good Trip ya mwaka 2020 na Wonder Well ya mwaka 2021. Mwanamama huyu aliacha mtoto mmoja tu ambaye ni binti yake Billie Lourd. Mrembo huyu Billie Lourd ni mwigizaji pia, so alifuata nyayo za mama yake. After that we can say rest in peace Carrie Fisher. Mwigizaji wa nne ni Philip Seymour Hoffman. Philip Seymour Hoffman ni mmoja kati ya waigizaji wenye heshima kubwa sana duniani pale linapokuja suala la sanaa ya uigizaji. Philip alifariki dunia kutokana na uraibu wa madawa ya kulevya na alifariki dunia Februari 2 mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 46. Filamu ya The Hunger Games Part 2 iliachiwa mwaka mmoja baada ya kifo chake. Philip aliacha watoto watatu akiwemo mwigizaji Cooper Hoffman. What we can say, rest in peace Philip Seymour Hoffman. Mwigizaji wa nne ni Whitney Houston. Jina hili ulisikiapo tu utakumbuka nyimbo kali za R&B kama I Will Always Love You, I Wanna Dance with Somebody, When You Believe na kadhalika, zilizotamba miaka ya nyuma kidogo. Sio kwamba alikuwa mwimbaji nguli tu, bali mwanamama huyu alikuwa fundi haswa kwenye masuala ya uigizaji.
Alitokea kwenye filamu kadhaa ambazo zilifanya vizuri sokoni, lakini pia zilimuingizia mkwanja kwenye akaunti yake ya bank. Whitney alifariki dunia Februari 11 mwaka 2012 kutokana na kuzidisha matumizi ya dawa za kulevya. Baada ya kifo chake ilitoka filamu iitwayo Sparkle ambayo alimaliza kuiandaa siku chache kabla ya kifo chake. Whitney alimwacha mtoto mmoja tu ambaye ni binti yake, Bobbi Kristina Brown, ambaye alimpata kwenye ndoa yake na msanii Bobby Brown. Japo mpaka anafariki, Whitney na Bobby Brown walikuwa tayari wamekwisha kuachana. Baadaye binti wa Whitney naye alikuja kufariki mwaka 2015 kwa ugonjwa wa lobar pneumonia. Msanii wa sita ni Brittany Murphy. Alifariki dunia ghafla akiwa nyumbani kwake Disemba 20 mwaka 2019. Kifo chake kilitokana na pumu, lakini pia iligundulika kuwa alikuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Mume wake alifariki kwa sababu hiyo hiyo miezi kadhaa baadaye baada ya kifo chake. Baada ya kifo chake Brittany, ilitoka filamu iitwayo Something Wicked iliyotoka mwaka 2014. Hakuacha mtoto pindi anapofariki, bali alimwacha mumewe tu. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mumewe pia alikuja kufariki miezi kadhaa baada ya kifo cha mkewe. Mwigizaji wa saba ni Heath Ledger. Jamaa huyu hakuitumikia sana sanaa yake ya uigizaji baada ya kupatwa na umauti kutokana na kuzidisha madawa ya kulevya. Baada ya kifo chake ilitoka filamu iliyokwenda kwa jina la The Imaginarium of Dr. Parnassus mnamo mwaka 2009. Hivyo yeye pia hakupata nafasi ya kutazama kazi aliyoifanya mwenyewe. Heath aliacha mtoto mmoja tu ambaye ni Matilda Ledger. Mwigizaji wa nane ni 2Pac Amaru Shakur. Historia yake imeandikwa sana kwenye tasnia ya muziki wa rap duniani, lakini si huko tu. 2Pac alikuwa mwigizaji mzuri sana ambaye alitokea kwenye filamu mbalimbali kama vile Juice ya mwaka 1992, Poetic Justice ya mwaka 1993 ambayo huko ndani ameigiza na dada yake Michael Jackson, namzungumzia Janet Jackson. Lakini pia kuna Gang Related ya mwaka 1997, lakini pia Resurrection ni filamu iliyotoka mwaka 2003 ambayo 2Pac ameigiza kule ndani, na hii ilitoka mara baada ya kifo chake kilichotokea Septemba 13 mwaka 1996 mara baada tu ya kushambuliwa kwa risasi. 2Pac hakuacha mke wala mtoto, ila alimwacha mama yake tu ambaye alikuwa naye karibu sana, Bi Ofen Shakur, ambaye pia alikuja kufariki dunia mwaka 2016, ilikuwa ni Mei 2. Rest in peace 2Pac, rest in peace Ofen Shakur. Mwigizaji wa tisa ni Bruce Lee. Mwamba huyu hapa, ukimwona tu unajua kazi leo ipo. Amefanya mengi sana kwenye filamu za mapigano kabla ya umauti kumkuta Julai 20 mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 32 tu. Miezi kadhaa baadaye, baada ya kifo chake, ilitoka filamu iliyoitwa Enter the Dragon, moja kati ya filamu kali sana kuwahi kutokea za mapigano. Hii ilitoka mwaka 1973 na ilikuwa ni baada ya kifo chake. Mwamba Bruce Lee aliacha watoto wawili, Brandon Lee pamoja na Shannon Lee, ambao pia walifuata nyayo za baba yao, kwa maana ya wao pia walifuata nyayo za uigizaji kutoka kwa babao. Linapokuja suala la martial, watu wengi wanamtambua Bruce Lee kama mkali wa hizi kazi wa muda wote, na jina lake linaishi kwenye ulimwengu wa martial mpaka leo hii. Na alituachia staili ya mapigano aliyoita Jeet Kune Do, yani JKD. Watu wa mambo ya karate watakuwa wananielewa vizuri hapa. All in all, rest in peace Bruce Lee. Mwigizaji wa 10 ni Brandon Lee. Kama nilivyokuambia, huyu ni mtoto wa Bruce Lee na yeye alifariki dunia akiwa kazini, yani akiwa anaigiza. Hii ni mara baada ya kupigwa risasi na mmoja kati ya waigizaji wenzake waliokuwa nao location. Ilikuwa ni bahati mbaya, by the way, usije ukachukulia person, ilikuwa ni bahati mbaya. Alifariki dunia akiwa anaigiza filamu iitwayo The Crow ambayo ilikuja kutoka mwaka 1994 baada ya kifo chake kutokea. Enzi za ujana wake, Brandon pia alikuwa mkali wa martial kama baba yake, na kama nilivyokuambia, alifuata nyayo za baba yake za uigizaji.
Alifariki dunia March 31 mwaka 1993 akiwa na umri wa miaka 28, lakini hakuacha mke wala watoto. All in all, rest in peace Brandon Lee na wote waliotangulia. So hao ni waigizaji 10 ambao walifanikiwa kufanya kazi yao, lakini walifariki kabla ya kutazama kazi zao au kushuhudia kazi zao zikiingia sokoni. Leo kupitia Rick Media tumekusogezea hao. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Next time tutakuja na kitu kingine ambacho pia tutakuwa tumekuarrangia vizuri ili upate kufahamu. Till next time, God bless you and bye bye for now.